Kiongozi huyo amesema hayo wakati wa uzinduzi wa jumuiya ya wanawake wajasiriamali na wafanyabiashara Kariakoo jijini Dar es Salaam, JUWABIKA.
Lakini jengine hili la wamachinga na msururu wa makodi na riba za mabenki, nataka niwaambie hili tumeyaona kwenye serikali. Hili la msururu wa kodi si nyie peke yenu, hata wafanyabiashara kubwa nao wanalia hivyo. Kuna msururu wa kodi, tumelizungumza serikalini, tumewachia Wizara ya Fedha, TRA na wengine wanaohusika wakae kitako walifanyie kazi, waone jinsi watakavyorahisisha mzigo wa kodi. Kwa hiyo hili tayari tunalifanyia kazi. La wamachinga na lenyewe tunalifanyia kazi. Kama mnavyokumbuka kwamba waliondoshwa, wakarudishwa, tunaendelea kufanya kazi na kuona vipi tutashughulika nao na vipi tutawafanya wao wafanye kazi zao, lakini na nyinyi maduka yenu yawe na nafasi, yaonekane na muweze kuuza.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya wanawake na maendeleo UWAMA, Mama Salma Kikwete, amewataka wanawake kujiamini na kile wanachokifanya kwani kina tija kubwa kwa uchumi wa taifa.
Pekee napenda niwapongeze wanawake hawa wa JUWABIKA. Tendo mlilolifanya mnaweza mkaona ni tendo dogo, lakini si tendo dogo. Kuunda umoja wa wafanyabiashara wanawake na mkao wote ni kitu kimoja, ni jambo kubwa na la msingi sana katika ustawi wenu. Waswahili wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Kabla ya kuzinduliwa kwa taasisi hiyo, mwenyekiti wa JUWABIKA Bi Mwamvua Seif amesema wanakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa mitaji na hivyo serikali ione itafanyaje katika kuunganisha na vyanzo vya mitaji.
Tunaomba tupatiwe elimu ya ujasiriamali na biashara ndani na nje ya nchi, kwani wengi wetu tunafanya biashara kwa uzoefu tu na mazoea, lakini elimu bado tuko nyuma juu ya hili.
Ni uzinduzi wa jumuiya hii ya wanawake wanaofanya biashara katika eneo la Kariakoo, ambapo kuwepo kwa jumuiya ni mwendelezo wa jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali, lakini pia kupitia wanawake wenyewe za kuhakikisha kwamba wanajikwamua kiuchumi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.